Rahman Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma badu, tunawaomba ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Amma badu, basi leo tutazungumzia juu ya kupongeza. Tunapongeza Bilal Online TV leo inawapongeza watu wa Iran. Iran wamefanya uchaguzi, tena uchaguzi pamoja na kwamba idadi yao ni kubwa sana, watu wengi kabisa kabisa, lakini Irani imefanya uchaguzi wa salama na amani bila ya matatizo yoyote, pamoja na kwamba watu wengine walikuwa wakitarajia kwa sababu Irani ina maadui wengi kutokana na hali yake ile ya kutafuta usawa katika ulimwengu, katika kuondosha dhulma. Kwa hivyo wamejikuta Iran wamekuwa na maadui wengi kabisa wa ndani na nje ya Irani, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu amejalia wamefanya uchaguzi wao mpaka umemalizika kwa salama na wamepata rais mpya ambaye anayejulikana kwa Dr. Sharif Masoud. Dr. Sharif Masoud ndio aliyechaguliwa sasa kuiongoza Iran. Kwa hivyo kwanza tunamwombea dua Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie, avikuze vipaji vyake, ampe afya zaidi, ampe nguvu zaidi, amwongezee busara na amlinde Dr. Sharif Masoud. Allah amjalie, amlinde na maadui zake wa ndani na wa nje ya Irani, anaowafahamu na wasiowafahamu, na amakinishe katika kazi hii, ili kama itakavyopatikana ufanisi mzuri kwa Iran, basi vile vile na dunia nayo ipate ufanisi mzuri kupitia kwake. Lakini sasa kwanza tunampongeza sana kiongozi mkuu wa Iran ambaye amesimamia mambo haya na ameisimamia hii nchi, na alikuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba nchi ya Iran inafanya uchaguzi kwa amani na salama. Kwa hivyo Bwana Ali Khamenei tunampongeza sana na tunamshukuru Allah sana juu yake yeye, na tunamwombea dua naye vile vile. Tunamwombea dua Allah azidi kumpa afya ya kiakili, afya ya kimoyo, afya ya kimwili, na amzidishie hekima na busara ili Iran apate kuiongoza zaidi. Lakini sasa vile vile hatuwezi kuacha watu wenyewe wa Iran. Pia tunapongeza wenyewe raia wa Iran kwa vile walivyoshirikiana katika uchaguzi ambao umefanyikana kidugu, umefanyikana kiurafiki na mafanikio yamepatikana katika uchaguzi. Watu wamechagua na hakuna lililotokezea la uovu au la mambo mabaya. Kwa hivyo tunaipongeza pia Iran, tunapongeza wa Iran wenyewe namna walivyoshirikiana kwa kulipeleka vizuri jambo hili. Lakini pia tunamwombea dua huyu kiongozi wetu, tunamwombea dua huyu kiongozi wa Iran Dr. Sharif Masoud, tunamwombea dua Allah amwongezee fikira, amwongezee fikira, amwongezee imani, amwongezee busara, na pia yeye iwe ni chemchemu, iwe ni chachu ya kupatikana maendeleo ya Wairani. Lakini pia yeye huyu bwana Masoud iwe pia ni chemchemu, ni chachu ya kupatikana maendeleo ya kidunia. Tunajua kwamba Iran, dhamira ya Iran ni kuleta haki katika huu ulimwengu. Dhamira yao ni kufanya ulimwengu uwe wa haki, wasiwemo watu ambao wenye kuwadhalilisha wenzao, na wao wameshajitolea kwa ajili ya watu wengine. Wa Iran imejitolea kwa ajili ya watu wengine, yani ulimwengu upate salama, ulimwengu watu wanyonge wapate haki zao, isiwepo dhulma, madhalimu na wajielewe na wakunjwe mpaka na wao wawe hawana nafasi ya kuwadhulumu watu wengine. Ndio maana utaona Irani imekuwa ya kwanza sana kuwasaidia Wapalestina. Kwa hivyo tunashukuru na tunaomba Mwenyezi Mungu amjalie kiongozi huyu Dr. Sharif Masoud, Allah amjalie, ampe hekima ya kutosha na amfanye yeye iwe ni chachu ya kuleta mafanikio katika nchi yake, lakini sio nchi yake tu, pia Allah amfanye awe ni chachu ya kuleta mafanikio katika ulimwengu mzima. Kama leo tunavyoona ndani ya ulimwengu kuna nchi nyingine wanyonge hawawezi kujitetea, wanataka wasaidiwe. Hili wameonesha Irani wameonesha wazi wazi katika ulimwengu hivi sasa kwamba wao wako tayari sio kwa ajili yao tu, wako tayari kwa ajili ya watu, wako pale kwa ajili ya Watu wawasaidie watu, wawasaidie wanyonge, kama vile ilivyojitokeza leo Irani kuwasaidia Wapalestina. Basi nia ya Irani tunajua sio kuwasaidia Wapalestina tu, ni kuwasaidia watu wote duniani watokane na ukandamizaji wa madhalimu. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie Bwana Masud, Sharif Masud, Dr. Sharif Masud, amjalie Allah na nia yake hiyo, basi iweze kutimia na kupatikana kwake kwa rais iwe sababu ya kufanikiwa kwa Irani na ulimwengu mzima wa watu wanyonge waweze kupata haki zao, na wa Irani iwe ndiyo kama kiranja wa kusimamia mabadiliko ya dunia, yeye pamoja na wenzake. Kwa haya tunasema Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie rais wetu huyu mpya, rais wa Irani mpya, amjalie Allah ampe afya nzuri, amwongezee hekima, amwongezee busara, na amfanye kwamba nia yake kama vile alivyoletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameletwa kwa sababu ya kuwapa wapate haki zao wanyonge, wasidhalilike wanyonge. Basi na yeye vile vile Allah amjalie, amfanye iwe sababu ya wanyonge kupata haki zao. Kwa haya mafupi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.